Wanasiasa wasifanye mchezo na viongozi wa dini, waache kabisa mchezo wa kuwabeza viongozi wa dini katika majukwaa yao ya kisiasa, waachane na hilo kabisa. Tena wasifanye mchezo, wataporomoka, wataharibikiwa. Viongozi wa dini ndio mawakala wa Mungu na Mtume katika hii dunia, na kwa namna yoyote ile, nyinyi wanasiasa, katika ufufuo wa Mola hamtofufuliwa ila na nyinyi mtakuwa miongoni mwa makundi ya hao hao mashehe, viongozi wa dini ambao leo mnakuwa na ujasiri wa kuweza kuwakashifu na kuwadhalilisha katika majukwaa yenu. Tabia hii ninakemea, nasema ikomwe na iachwe mara moja. Wasitafute kiki wanasiasa kwa kuwasema viongozi wa dini katika majukwaa yao. Viongozi wa dini kwenu nyinyi viongozi wa siasa ndio marejeo yenu. Sasa mnapoanza kuwatusi, kuwadhalilisha viongozi wa dini, nyie marejeo yenu ni wapi kama sio kwa shetani? Wito kwa Waislamu sasa, nyinyi ndio wenye vyama vya hivyo siasa hizo. Kwa hiyo muache upambe wa kufuata utashi wa mapenzi ya nafsi yenu kwa kiongozi ambaye anayemdhalilisha kiongozi wa dini. Kwa maneno ya Mtume, man baghadha alulama faqad baghadha Allah wa rasul, anayembughudhi mwana wa chuoni huyo amembughudhi Mwenyezi Mungu na Mtume. Na katika riwaya nyingine, man ada li waliyan faqad athnaitahu lilharb. Ni mwanasiasa gani mwenye uwezo wa kuweza kupambana na nguvu za Mungu? Kwa sababu nyie wanasiasa mnaposema hamsemi kwa nguvu zenu, bali mnasema kwa nguvu za Mungu. Na Allah peke yake ndiye anaweza akasimamisha viungo vyenu hivyo vikashindwa kutembea, vikashindwa kushika, vikashindwa kusema. Mnatembea mkiwa juu ya himaya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwabeza viongozi wa dini maana yake ni kumbeza Mungu na kumbeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wito wangu kwa Waislamu wote wa mkoa wa Singida kutokuwa pembejea kuwaunga mkono viongozi ambao tayari wamekwisha anza mapambano ya kuwapiga vita viongozi wenu wa dini. Fahari gani nyinyi Waislamu mtakuwa nayo kwa kiongozi ambayo aliyo tayari kuutangazia umma kuwadhalilisha viongozi wenu wa dini kwamba eti wanakula nao nguruwe huko? Yaani wao wanakaa na mashehe wanakula nguruwe na wao wanawathibitishieni nyinyi, halafu nyinyi hao hao ndio wanakuombeni kura, na nyinyi ndio hao hao mnayekwenda kuwapigia kura, na ndio nyinyi hao hao mnayekwenda kuwasapoti na kuwapigia makofi.
Ni nani muuaji wa dini hapa? Ni nani mvunjaji wa dini hapa? Kwa mantiki hiyo, natoa wito kwa Waislamu wa Singida, viongozi wa namna hii, kwanza kwenye mikutano yao msiende. Swallu ala nabi. Mikutano yao msiende, hata kama wengine ni wa Singida, hata kama wengine ni watoto wetu, hata kama wengine ni ndugu zetu. Tukamate maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kana abahum au abnahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba Allahu fi qulubihim al-iman. Allah ametoa maelekezo, hutowaona watu waliomwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanawapenda watu wanayempiga vita Mungu na Mtume, japokuwa hao wanaompiga vita Mungu na Mtume ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Hao ndio Mungu alioandika imani katika mioyo yao. Sasa tuwe madhubuti, watukufu wa Uislamu. Wakati tulionao ni wakati mbaya sana. Ni bora kushikamana na Uislamu wetu tukawaachilia mbali hawa wanasiasa na usiasa wao.